NMB mmekuwa ni wadau wetu muhimu sana ndani ya wilaya yetu, na jambo la faraja na jambo la kutia moyo, kila tunapokutwa na magumu ama tunapopitia kwenye magumu, basi hii ni benki ya kwanza kutukimbilia. Tunathamini sana michango ambayo mmekuwa mkitupatia sasa hivi, lakini na kabla ya sasa hivi. Kwa hiyo serikali inawashukuru sana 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 sana, na tufikishieni salamu hizi kwa viongozi wenu kwamba mchango huu wa milioni 10 ni mchango wa thamani sana kwetu, sababu sasa unakwenda kuwasaidia ndugu zetu ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine kutokana na mafuriko haya. Tutaendelea kuwahamasisha wananchi wetu kuendelea kutumia benki yenu kwenye kujipatia huduma, sababu tunaona faida ya kuendelea kutumia benki yenu, kwamba tunaweka, lakini pamoja na kwamba tunaweka kwenye biashara, lakini siku ambayo wao wenyewe sasa wanapitia changamoto, faida hii inarudi kwao.
Na niendelee tu kukuhakikishia kwamba hii sio mara ya kwanza, lakini pia haitakuwa mara ya mwisho, ingawa hatuwezi kusema kwamba tunaombea maafa, lakini ujue tu na utambue kwamba benki ya NMB iko pamoja na wewe katika hali zote, hali ya furaha, lakini pia hata katika hali ya changamoto, bado sisi benki ya NMB tutaendelea kuwa na nyinyi wana Kilosa, kwa sababu na nyinyi ni sehemu ya kwetu. Niombe tu mtambue, tunatambua magumu mnayopitia na changamoto hizi, tuko pamoja na nyinyi na tutaendelea kuwa pamoja na nyinyi, na asanteni sana kwa kukubali kupokea msaada ambao benki ya NMB imeitoa.
Hali ya wananchi kama tukio lile na nyinyi mliiona, ilikuwa ni hali ya kusikitisha sana, ila tunamshukuru Mungu vifo havikuwepo, ila wameharibikiwa sana na mali zao zote, nyumba zingine zilibomoka kama mlivyoona. Kwa hiyo pia tuna kila sababu ya kushukuru, maana hapa nimeshuhudia mwenyewe, ingawaje niko kwenye kazi zingine, nimeshuhudia misaada inayopatikana na watu wa benki, na tena sisi tunashukuru sana.